Okay? Mazoezi ya pelvic floor au mazoezi ambayo yanahusisha sakafu ya nyonga au kwenye nyonga hapa ni muhimu kwa kila mwanamke. Licha wengi wanapuuzia, wanadhani haya mazoezi labda ni ya wanaume tu, ila kwa wanawake wengi sana inatakiwa wafanye hivyo, na ndio maana wengi baada ya kujifungua huwa mnafanyishwa mazoezi hayo, wengine kabla ya kujifungua. Njoo tuangalie hasa mazoezi haya yana umuhimu gani kwanza kwa mama mjamzito. Moja, inaenda kusaidia wewe mama mjamzito kuweza kucontrol mkojo vizuri, yaani inazuia tatizo la kushindwa control mkojo bila hiari, ambayo huwa inawatokea wanawake wengi, hasa ambapo mtoto anapokuwa, kwa sababu ile pressure ya mtoto inaweza ikapelekea mtu akawa anashindwa kucontrol mkojo kwa namna kama hiyo. Lakini pili, yanaenda kusaidia kupunguza maumivu ya kiuno pamoja na nyonga, yaani maumivu ya kiuno pamoja na nyonga kwa ujumla. Ni kwamba wanawake wengi ambao wana ujauzito huwa wanapitia maumivu kama hayo, lakini kupitia haya mazoezi yanaenda kusaidia kuimarisha misuli, kwa hiyo yanapunguza changamoto kama hiyo. Vile vile inasaidia kurejesha afya ya misuli hata baada ya kujifungua. Kwa hiyo inaenda kuzuia changamoto zikiwemo changamoto za kizazi kushuka au kibofu ambazo zinawapata wanawake wengi kulingana kwamba hii misuli ikiwa imelegea hasa. Vile vile mazoezi haya ni muhimu sana kwa mama mjamzito kwa sababu yanasaidia hasa kushiriki tendo la ndoa baada ya kujifungua. Wengi huwa wanapata shida hadi kupata hisia baada tu ya kujifungua, lakini haya mazoezi ukiyafanya vizuri basi yatakusaidia. Kwa hiyo nitaenda kuyaelekeza siku nyingine, ila ni muhimu sana kufahamu kwamba ni nahitaji kufanya haya mazoezi sio kwa ajili ya mtu fulani. Unaweza ukayafanya ukiwa nyumbani kwa dakika 5, kwa dakika 10. Kila siku ukiyafanya hivyo basi utaenda kuona matokeo mazuri. Nikutakia wakati mwema.